Tokea wapi?
Tunduma.
Tunduma.
Ndio.
Umetujua kwa njia gani?
Niliona TikTok.
TikTok.
Ndio.
Wow. Umekuja leo, umekuja lini?
Nilikuja toka juzi.
Ni mwezi mangapi?
Ijumaa usiku niliingia.
Jana ulikuwepo?
Ndio.
Wow. Leo kawai.
Ndio.
Kwa huko loje uko wapi?
Niko loji la nategemea kuondoka jioni.
Sasa watu kama nyinyi nitakuwa niwape nafasi ya kipekee. Ngoja nikupe nafasi ya unabii. Ngoja nikupe nafasi ya unabii. Hapa kwenye paji lako la uso imeandikwa vitu vitatu. Imeandikwa vitu vingapi?
Vitatu.
Cha kwanza imeandikwa ndoa. Cha kwanza imeandikwa nini?
Ndoa.
Ngoja nikupe ufafanuzi. Ilipoandikwa hapa ndoa, ikaandikwa huu mlango tumeufunga. Ikaandikwaje?
Huu mlango tumeufunga.
Na ukifunguka tuufunge tena. Unaelewa maana yake ninachozungumza?
Hapana, sijaelewa.
Ngoja nikupe ufafanuzi. Umeelewa?
Hapana.
Ndio maana nikasema imeandikwaje? Ndoa. Huu mlango tumefanyaje?
Umeufunga.
Mlango wa ndoa umefanyaje?
Umefungwa.
Umefungwa. Lakini katika ulimwengu wa roho Bwana akaniambia fungua, kwa sababu ni mwanaume wa kwanza, mwanaume wa pili, wamekuja wanaume wawili hapa katikati, 24 kuja hapa. Wamekuja watu wawili ambao wako serious wanataka kuoa.
Ndio.
Lakini kuna kitu cha ajabu kinapofika wakati wa kutaka kuolewa. Unapofika tu wakati wa kutaka kuolewa, mambo yanaharibika.
Ndio.
Mtapanga vizuri, mtapanga, mnapofika ndo sasa mnataka masuala ya kutambulishana, mambo yanaharibika.
Ndio.
Ndio nini? Sijakuelewa.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli unachoongea.
Cha pili ikaandikwa nyota ya utajiri. Ikaandikwa nini?
Nyota ya utajiri.
Lakini nyota wakasema tunaingiza kwenye kaburi. Mungu amekubariki dada.
Amina.
Mungu amekubariki.
Amina.
Mungu afanyaje?
Amenibariki.
Lakini hiyo baraka yako imezuiliwa. Wameiweka nyota yako kwenye kaburi. Hii nyota ya utajiri isionekane kwako. Lakini unataka niondoe ikaonekane. Unafanya kazi gani?
Ni mfanyabiashara tu.
Biashara gani?
Pembejeo za kilimo.
Pembejeo za kilimo.
Ndio.
Mbali na biashara hiyo kuna naiona barabara inayoelekea namna hii. Naona barabara inafanyaje? Biashara yako upande huu, alafu naona biashara barabara inaelekea namna hii. Hii barabara naiona ikienda sehemu yenye mapori.
Ndio, sehemu za Ileje.
Eh?
Sehemu za Ileje.
Ileje.
Ndio.
Huko kwenye mapori kuna nini?
Sijajua.
Kwenye mapori wanafanya kazi shughuli gani?
Hamna kazi ninayoifanya.
Watu wanafanya kazi gani kwenye mapori?
Wanafanya shughuli tu za kwao.
Kama ipi?
Wengine wanafanya biashara zao.
Nilipoiona njia ya kuelekea mlimani, milima, sehemu yenye milima milima, katika ulimwengu wa roho nikamwona mtu akichukua unyayo wa mguu wako akienda upande huku kwenye milima. Nikamwona mganga ambaye kwenye milima akipeleka unyayo wa mguu wako wa mguu hapa. Baada ya kupelekewa huo unyayo wa mguu hapa, huyo mganga akaambiwa, huyu dada amwangalie. Walivyomwangalia akasema huyu dada ni tajiri na tukimwacha atakuwa tajiri. Kwa hiyo inatakiwa tumpige na kitu hichi hapa apate pesa, lakini asifanyie chochote.
Ndio.
Ndio nini?
Ni kweli.
Ni kweli, fafanua.
Asilimia kubwa nikipata hela huwa natumia katika matibabu.
Sikiliza. Leo naponya huo mguu wako kwa sababu kuna muda miguu yako mpaka inavimba.
Ndio.
Eh?
Ndio, ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Leo nakuponya.
Amina.
Hautatumia tena pesa zako kwenye magonjwa.
Amina.
Pesa zako zitafanya vitu vya maana.
Amina.
Unyayo wako aliopeleka kule nitautoa na nyota yako nitaitoa.
Amina.
Dada, utaanza kuona baraka. Achana na hii biashara moja, naona na biashara nyingine.
Amina.
Mungu atakupa biashara mbili ambazo zitakuwa na nguvu sana.
Amina.
Wewe ni mwenyeji wa kule kule?
Ndio.
Kwa hiyo Mnyakyusa?
Mndali.
Mda?
Mndali.
Mdali.
Ndio.
Mdali. Mdali.
Mndali.
Toa Wandali.
Wandali. Ndali. Umeona na ndugu yako msalimia hata. Na kufungua na roho ya magonjwa ikuachie. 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 Inawezekana ukaja kutoka huko ulipo mbali, alafu Mungu akuacha. Mungu akuhudumie kuanzia saa hii.
The name of Jesus. Roho ya magonjwa, umaskini, kila nyao iliyochukuliwa kwa mganga, kila nyota yako iliyofukiwa irejeshwe, uwe mlango wa ndoa uliofungwa na ufungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu na kufungua, na achilia uponyaji kwako. Uponyaji, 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 uponyaji kwa jina la Yesu. Umepona, umefunguliwa, nenda ukaolewe.
Amina.
Letee maji nimpe zawadi ya maji ya uponyaji. Uliamini ukifika hapo utapona?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Uliamini ukifika hapo utapona?
Ndio.
Haujuani na mtu yeyote hapa?
Hapana.
Ni TikTok tu umetuona.
Ndio.
Wow. Kwa kupitia TikTok ukavutiwa kuja.
Ndio.
Kwani nakujua?
Hapana.
Nimezungumza nawe umefunguliwa.
Amina.
Kama unaamini utarudi na ushuhuda hapa tena.
Amina.
Wow, leta maji haya. Baba, kwa maji haya natamka nguvu ya uzima na uponyaji ndani yake. Na kwa maji haya natamka kufunguliwa na kila udhaifu kuanzia sasa. Amen. Haya maji kanywe. Kwa siku tatu kile sema mimi ni mzima, nimefunguliwa katika eneo la mahusiano na biashara yangu. Kanyunyiza na kwenye biashara yako pale.
Amina.
Karibu sana.
Lakini baba pia nina shida ya kubleed kwa muda mrefu.
Una shida gani?
Ya kubleed kwa muda mrefu. Yaani siku zangu hazijakaa sawa.
Hata sasa hivi tumia maji haya. Zitarudi.
Amina.
Weka mkono hapa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus name. Umepona.